We have a chef in studio. She's going to tell us about her journey in the industry and also what inspired her to become a chef. Before that, though.
Pale Facebook DJ Sulesh Sulesh anasema locked. Journalist Do anasema Bamba Kilifi Mariango Kambe Jans were represented. Kochezu naye anasema Mikindani tuned. Hussein Kadi pale good morning from Likoni Ujamaa Sokoni niko ndani mwanzo mwisho. Na Kaluda Coastal Kid anasema good morning from Likoni.
Asante sana. Now, my introduction to this person, I said it earlier on today. Was it, I think 2 weeks ago? 2 weeks ago, I tasted her chapatis. We'd gone for fitness exercise at the foundation. And when we came back, they had prepared very, very good breakfast. But one thing in particular stood out for me. I tasted the chapati and I didn't know if I was having the chapati or if it was a pancake. And then I had them say it chapati, and then so I went back to her and said, "Me, I want to come. I want you to teach me how to prepare chapati in this manner." Because mi udhani mi upika chapati. Unajua venye weekend najikakamua pale in my kitchen. And my daughter sees me and says, "Mommy, are you cooking?" And I'm like, "Yes, I'm preparing chapatis." So she's so excited about it. Nakaa hapo napika pika. After kutaste chapati za Mbii, nilifeel ni kama saa zingine chakula napatianga Saumu.
Wewe unampatia madhogodhani.
Napatianga Saumu chakula zingine.
Wewe. Kumbe hii sifa ulikuwa unatupea hapa.
Nini? No, but you see, the beauty is that she loves me, so she will eat.
Mungu. Yani sasa mimi afadhali si hatujajaliwa kwenda Gona, maana mimi ningesema tayari hapa Miriam
Hana option.
Nini?
umetupiga. Lakini
Seti ni mbaya.
Si mbaya. Issue ni ali
Ni vile napika kama normal mwananchi.
ni mbaya hiyo.
si mbaya. Unajua kuna ile sometimes unaonja chakula ingine unajiambia vile tu ambavyo wanasema kwamba mimi sijui.
Yes.
Kama ameomba aende classes, chapati yake ni mbaya.
Amna shida. Amna shida kuomba kwenda classes.
Sijaribu kuiganga ganga, ni mbaya hiyo chapati.
Mbii,
Naam.
Tafadhali nenda classes.
habari ya asubuhi.
Salama, sijui Miriam.
Karibu vizuri hapa uambie sasa.
Mbii ni nani? Tueleze.
Mbii ni mama. Mbii ni chef. Yep. Mimi ni mama wa watoto wawili. Lakini pia ni chef. Nimependa hiyo kazi sana. Yeah.
Sasa jina ni Mbii.
Mimi naitwa Ndhambi Kibwana, lakini sasa si unanifahamu kama Mbii.
Mbii.
Ehe, lakini pale TikTok naitwa Ndhambi Kibwana, Facebook Ndhambi Kibwana, lakini watu wanatambua kama Mbii ama Mama Mbii.
Ah, Mama Mbii.
Naam.
Mbii, ni nini kilifanya, kilikuchochea uwe mpishi?
Niwe mpishi.
Naam.
Sisi tulivyokuwa wadogo tumezaliwa wasichana wingi sana.
Naam.
Lakini sasa pale nyumbani kila mtu ilikuwa kuna kitu anapenda. Mimi nilikuwa napenda kupika. Wakati mama anapika, mimi niko pale karibu. Akifanya hivi, chumvi ino na mimi naongeza. Akikanda unga, mama na mimi nikatie kidogo. Basi na mimi natengeza vichapati vyangu vile vya kitotototo, elewa eh?
Naam.
Akipika mchele vile vile. So ni kitu ambacho nimekuwa nikikipenda kutoka kwa mama. Ya, nimependa kutoka kwa mama yani.
So kule ukiwa mtoto, 'cause nakumbuka hata mimi kuna vitu vingine niliona mama akifanya, mi pia nikaanza kuzifanya.
Naam.
But ile unafanya tu juu you've seen your mom do it.
Ehe. Ya.
Sasa wewe ilikuwaje sasa ukasema mimi sasa nataka kuwa chef?
Sasa nilivyokuwa mkubwa hivyo, nimegrow sasa ni msichana. Wakati tunaenda, unajua ile mambo za kufunga shule zile. Naambia wenzangu kaeni kando, leo mimi nitawapikia keki. Kaeni kando, mimi leo nitawapikia scones. Sasa ujue sijaenda eti nikasomea, hakuna mtu amenifunza, lakini ni ile kitu kiko ndani. Nakuta naweza tengeza scones, lakini itilafu leo imetokea hapa kidogo, kesho tena narekebisha. Leo nimetengeza keki, labda wananiambia mpungua sukari, lakini wao hawajui, ujue, hawajui kutengeza, mimi ndo nafanya.
Naam.
Basi nikaona ni kitu ambacho mimi naweza kukifanya zaidi na zaidi. Lakini ni mimi mwenyewe, yani iko ndani ya damu yangu, niyo nimependa tu. Naam.
So ni chakula gani kilikufanya upende kupika? Was there a meal in particular?
Chakula ambacho kine kabisa, pilau.
Gani? Oh.
Pilau Miriam, naam. Pilau, yani mimi nikikupikia pilau, yani kila mtu ikifika ile time kama ni sikukuu, time kama zile, yani za sherehe, Mbii ndo atatupikia pilau, kila mtu.
Naam.
Mbii atatupikia pilau, nikajua kumbe hichi ni kitu ambacho mimi nakiweza. So nikagrow nikijua mimi naweza, nikipika kiasi kidogo kidogo, hiyo nikigrow nakuta kumbe naweza pika hii kilo, leo naongeza kilo 2, kilo 3, mpaka ile imekuwa sasa hivi naweza pika marigedi. Unajua marigedi?
Margedi nini?
Marigedi ni kile kisufuria kikubwa Mariam cha 50 kg.
Oh, the big one.
Naam.
In Luo tunaita nyolber.
Nyolber. Okay.
Mko na margedi in Luo.
Margedi is nyolber, like the very big round one where they cook kama kuna matanga, the wedding, that one.
Ehe. Hiyo.
Paka kuwe na matanga na wedding.
Naam.
No, like functions.
Ndio mtumie margedi.
That's the one.
Ehe.
Uh-huh.
Margedi ndio hiyo. So hicho kiasi kidogo ambacho nilianza Mariam, nikaona kumbe mimi naweza.
No.
Kama naweza pika hii nikapima maji makopo mawili, kumbe naweza ongeza. Alafu pia katika hiyo safari ya upishi niliwahi kuwa kibaruani, ama nitasema kazini kimimi kwa sababu inanipa riski, Sehemu moja pale inaitwa Sikom. Nilikuwa nikipika niko kama mpishi. Lakini ilikuwa napika tu chakula kidogo kidogo hivi, kiduchu tu kiduchu. So mimi kitu ambayo nilikuwa napenda pia Mariam, napenda sana kuimba. Lakini si mwimbaji, napenda tu zile mambo za kujishoot nikiimba nini. Sasa bosi wangu ananiambia, Mbii, vile vyakula ambavyo wapika hapa na hichi kitu ambacho wafanya, mimi naona hii kupika inaweza kukutoa kuliko ino kuimba. Ai, naona kwani bosi mimi anaitwa Harrison Kombe.
Ah.
Mama Mbii, waweza pika na ukajitoa hii ikawa kama maisha yako.
Naam.
Wacha kuimba imba. Basi Mariam, sikudanganyi, nilianza pale katika hiyo nini hiyo kampuni, nikitoa kama kilo 2, nasema ngoja leo nioneshe watu TikTok kama kwa mtandao kuwa mimi naweza kupika hiki.
Naam.
Na watu wakanikubali. Nikasema he, hii ni njia nimeoneshwa. Basi hapo ndo nikaanza kushika kasi sasa.
Naam.
Kuimba ukaacha.
Nikaeka pembeni nakwambia.
Oh, bila hata kufika studio.
Sikufika studio kwa sababu aliniambia hiki hakiwezi kukufikisha mahali, na
Kuimba.
Naam.
kweli hakikunifikisha mahali.
Naam.
Lakini hiki hata mahali popote nikitembea na lazima nimtaje huyu jamaa. Aliniambia hiki Mbii kitakufikisha mahali, na kweli chanifikisha mahali.
Still on that, bado nataka kuuliza, kuna watu wanajua ukiwa na a certain skill, kuna watu wanasema sasa nitaenda shule nisomee.
Naam.
Umeenda shule ukasomea uchef, chef, right?
Naam.
Umeenda shule ukaisomea ama wewe umefanya vipi?
Sijaenda shule, mimi napenda mtandao, nasoma through mitandao.
Yes.
Naenda YouTube. Napenda kupika tuseme keki, Nasema nataka nipike ya vanilla, mimi najua hivi.
No.
Nikienda hapa kipimo ni sawa na hiki changu, ama nakuta kumbe hapa naweza ongeza hiki na hiki na hiki. So nasoma through mitandao.
Yes.
Hiyo ndio nimefanya mpaka ikanifikisha hapo.
Najua nitakuleta hapo kwa social media, but sasa wacha, kuna mtu mwingine pia anapenda chakula yako sana sana sana.
Nani?
Yaongelea sana sana sana.
Bismillah.
Wacha sasa ajizungumzie.
Mimi hapa napenda mapishi yako na kila mtu akae ajue hivi.
Wapenda nini? Mashallah.
Mbona funga macho wewe?
Nasikia raha. Hata wewe wa nyumbani akae akijua mimi napenda chakula cha Mbii, hata haina ukakasi.
Chambi, naam.
Kwa sababu chapati si nilikula.
Chapati ulikula baba.
Sasa si waona.
Alhamdulillah.
Amekataa, amekubali. Sasa Mbii, unajua safari zote maanake ushasema kwamba hujaenda kusomea, lakini wewe ni mkali na mimi nasadiki kwamba wewe ni mkali.
Naam. Sijaenda kusomea. Naam. Ni mkali.
Hapa wewe ukiulizwa sasa hivi ni mtandao ndio ambao kwamba of course umekujenga kukutoa mpaka umefika hapa, ni kwa sababu tumekuona na tunajua wengine tumeonja ladha ya chakula chako.
Naam.
After sasa umejua kwamba unaweza, wazazi hapa walifanya nini kuhakikisha kwamba wewe unasonga na hii barabara ambayo umeichukua?
Kwa bahati mbaya ama nzuri sina wazazi.
Sorry about that, Mbii.
Sasa hiyo siwezi labda ijibu nikasema manake mama hakuniona nikiwa hivi, baba hakuona. Labda tutasema familia tu.
Sasa hao sasa tuchukue, manake wewe si mdogo, kuna wakubwa.
Mi mdogo, kuna wakubwa. Naam.
Hao wakubwa manake wao ndio walikuwa wanakulea, sawa? Wao walifanya jitihada gani?
Ni ile morali tu. Unajua hizo morali, unajua eh?
Hizi zetu za Uswahilini.
Ni ile morali waweza, alafu mama Mbii leo wapika wapi?
Waweza.
Unajua vitu kama hivyo eh? Lakini sio eti walinitilia juhudi, mama Mbii twende zetu leo tukupeleke ukasomea hivi vyuo vya kula, vyuo vya kujua kupika chakula, ama labda
La connection lakini walikupa kwamba kuna gona kule wataka nini na marigedi zake mbili ukafinike.
naona na create mwenyewe. Na create mwenyewe na nazipata through mitandao na juhudi yangu. Lakini ndugu zangu wamependa kile ninachofanya.
Wao wamependa.
Wenye wamependa, lakini sio eti kunishika mkono twende kule tukafanya.
Ndio maisha yetu. Maisha yetu.
Lakini wapenda kula pia wao.
Kula wapenda.
Wasikie ninatoa vitu mali. Mama yangu.
Ndio sisi sasa hata tutakulaumu kwa nini hujabeba.
Wanakuwa mstari wa mbele kufika.
Anyway, kabla nimpishe Gona, kuna yule ambaye anakusikiliza hivi sasa
Naam. Mhm.
hapa Pwani,
Mhm.
na kuna mahali nilienda wakasema kwamba mtoto wa kike ame chakula cha ndani yeye ni fundi na ni mkali, lakini ukija kwenye vyakula vya nje sasa, vya Miriam harusini na umesema matangani, Miriam umesema vitu viwili, si ndio?
Mhm. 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 Na matangani na
Tumesema tuko na
harusi na matanga naam.
harusi na matanga ndio.
Harusi na matanga na hizo sherehe sasa na vitu vingine,
Naam.
Mm.
huku utakuta machampe ni watoto wa kiume.
Mm. Mm.
Hili swala wewe unalizungumziaje? Kwamba wewe mtoto wa kike ikifika kama ni kupika, sote tunajua by the way, mimi kila chakula cha mamangu, mimi kila chakula cha dadangu, mimi kila chakula cha mke wangu.
Tamu. Mm.
Lakini ikifika huku nje wasema wakali ni watoto wa kiume.
Waume. Eh.
Na kweli nimekwenda sherehe kadha wa kadha, nishakesha mimi kusimamia wapishi ni wa kiume.
Mm. Mm. Kweli.
Hapo vipi?
Hapo mimi sikubaliani nalo. Kwa sababu gani? Mimi sikubaliani nalo. Kwa bado nataka kuniuliza?
Ndio nimesema hukubaliani nalo, yeah.
Ehe, mi nakwambia sikubaliana nalo.
Mhm.
Kwa sababu kile ambacho nakifanya pale ndani, nataka pale nje nikifanye kiwe bora zaidi ya kile ninachokifanya, ndio nifanye nini?
Mm. Mhm. Okay.
Nizidi kukua.
Mm.
Ni kweli kama unavyosema wanaume ndo wanavotoa vile vitu. Na hapa Mombasa pia mi naona wanaume ndo wanaopika zile margedi nini.
Mm. Ndio.
Lakini mimi kama Mbii, nikikupikia margedi yangu ya biriani, itamshinda yule kijana ambao ulikula ukasema ni tamu zaidi.
Mm.
Kwa sababu najiamini, ni kujiamini.
Mm.
Yeah.
I like that.
Mm.
Next tuenda wapi? Maana sasa naona kama itabidi
Mahali Mbii anapofinika.
hatutaki tuwe hata kama tutakuwa wa mwisho wa mwisho, lakini tukipata.
Mm.
Kuna umetaja hapo ya kwamba mambo ya kuisomea hujapendelea ama hujafuatilia, lakini sasa hii kuna serikali imeleta ile mfumo unaitwa recognition of prior learning, ambapo wewe tayari uko na ujuzi wako, unaenda pengine unapata certificate yako, kwa sababu pia naiangalia kwa mtazamo wa kwamba umri wako pia unasonga na kuna watu ambao pengine watakuwa wanapenda wasome kutoka kwako.
Mm-hmm. Mm-hmm. Naam. Mm. Kwangu, naam.
Sasa huo unaweza kupeana mafunzo kama mtu ambaye tayari uko na hizo certification.
Mm-hmm.
Sijui kama uko na mipango hiyo, pengine uhakikishe pengine unakuwa na vyeti pia, alafu pia uweze kupitisha kwa vijana ambao wanakuwa.
Naam, hiyo ni mpango ambao niko nayo.
Mm.
Kwa sababu unaona kuna vitu ambavyo nikifanya pale TikTok. Mi sana huwa niko active TikTok, eh? Wakati napika. Watu wananiuliza, Mama Mbii uko na classes? Nataka kuwaleta wasichana wangu.
Mm.
Mimi mwenyewe nataka kuja, lakini najifikiria huyu mtu akishakuja, amemaliza, nampa nini kumuonesha kuwa amequalify maybe kufanya kitu kama hichi. So nikakaa chini mimi mwenyewe hata kabla hujauniuliza nilikuwa nataka nikueleze kuwa nahitaji kuwa na vitu kama vyeti kwa sababu ili nikimaliza na mimi niweze kumwezesha yule mwingine. Kwa sasa hivi naogopa hata kumwambia mtu njoo nikufanyie. Lakini watu bado wanalearn pale pale kwenye mtandao.
Mm.
Anaambia nilifanya jana, nimejaribu kama kile chako kimetoka vile vile. Lakini naogopa kuchukua student kwa sababu kama unavyosema sina vibali.
Mm.
Yeah. So na plan kuwa navyo.
Katika ni mpango mzuri na nafikiria unajua kule kwenye vitapatikana kwa sababu viko kwingi sana kwa institution za serikali.
Naam. Mm.
Sasa katika mipango yako, kwa sababu umekuwa sijui kama professionalism yako ya upishi sasa umeifanya kwa muda gani, kwa sababu ulianza ukiwa mtoto, lakini kuna ile time mtu anasema sasa hapa mimi sasa ndio nimeanza kweli kupika.
Mm.
Sijui kama imekuchukua muda gani sasa, na uko na mipango ya kuajiriwa na pengine mahoteli makubwa, ama wewe umeamua unajipiga wewe kama wewe?
Sasa hivi mimi yani ile mpaka nitoke niseme mi nimekuwa Mbii ama nimekuwa mpishi na naweza. Sasa hivi niko na umri wa miaka 3 sasa hivi. Na kuajiriwa sitaki. Nina plan inshallah very soon pia nyinyi nitawalika. Nataka nifanye maneno mazuri, at least nikuwa na mahali ambao naweza waita nikaambia siko online sasa hivi. Nimefungua mahali fulani, mnaweza kuja kula mahali fulani.
Mm.
Ya, hiyo ni mipango ambayo niko nayo.
Lakini kuajiriwa sijataka, nataka kuajiri.
I like that. Na NB, because umesema first umesema hutaki kuajiriwa, umemention tena mtandao, right?
Mtu wa mkono tu.
And you're very big on TikTok.
Kabisa.
Si ndio? Sasa hebu tueleze vile jinsi ambavyo TikTok imekusaidia to grow in your sector as a chef. Also social media venye imesaidia career yako kama chef.
Naam. Watu wasema juu huku chini mtu akianza sema mimi naingia TikTok, TikTok yalipa. Mimi pia nikianza nikiambiwa TikTok yalipa, ilikuwa sijui yalipa vipi.
No.
Labda alikuwa nikifikiria ukifika followers fulani kuna pesa unapata, lakini sio hivyo. Baadaye nilikuja nikakaa nikaona inalipa kupitia juhudi yako. Mfano, mimi nimekuwa hapo nikifanya hizo mambo za chapati kama wanavyosema navyozipenda.
No.
Kuna watu ambao wameniona pale nje ni makampuni. So nimework na wanaitwa Umi, unga ya Umi. Unaona hiyo ndio mafanikio ambayo nimeyapata through up.
Yes.
Nimefanya na mafuta. Ha?
Yes.
Sasa wananitafuta. Sio eti nimewatafuta. Sasa hao ni manufaa ambayo mimi nimeyapata. Wanakuambia tunataka kufanya kazi na wewe kwa sababu tumeona 1 2 3. So nimelipwa through TikTok na juhudi yangu na kampuni.
So kwanza ulianza tu ukichukua ukicreate content. Ukicreate content ukiweka pale.
Content ndogo ndogo. Ehe.
So walikuja, 'cause saa zingine mtu anajiuliza lazima ufike na namba, ufikishe namba fulani ndio uanze kupata clients.
Ehe.
For you, how was it for you?
Ya, kuna mimi tuseme nilivyo turn tu nilianza tu hapo chini na 1000, watu 1000, likes chache, lakini nilivyo turn tu nikaingia 50, tuseme 50K followers, na likes zikakuwa pale like 600.
No.
Hapo ndo nimeona nimeanza kutafutwa sasa. Nimeanza kutafutwa. So unavozidi kukua, unapozidi kupata ile maybe kutafutwa.
Selebu.
Lakini unapokuwa pale chini hakuna mtu atakutafuta. Kwa sababu wale ni wafanyibiashara pia, wao wanataka vitu vyao vitoke.
No.
Na unapokuwa na maybe kama hivyo nakwambia followers ama likes nyingi, ndio biashara nao pale yao inatoka. Kwa sababu kuna watu wengi ambao wanaona, kuna watu wengi ambao wanakufuatilia.
So no. Sasa wewe kama chef, I'm still on social media because I know things are changing.
Naam.
Ukiangalia social media saizi umeitumia kivipi? Sasa seme ukianza ulikuwa na create content kila mara, uko consistent kila mara ukipost pale social media.
Naam.
Was that what you're doing?
Kabisa.
Okay. So every time you go, when you're cooking for somebody, ukipikia mtu privately, you'd create that content and post out and post it, right? And for some people, did you get to a point yenye sasa ulikuwa unatafuta hao the partners, ama for you walikuja tu?
So unaona nikienda mahali Mariam, eh? Sijui itakuwa kama itakuwa nimekujibu swali lako.
Naam.
Tuseme mtu ameniona mtandaoni, nimeenda like Kilifi, nimeenda kufanya ile kazi, nimeipost, wengine wamekula kile chakula.
No. No.
Hata unapata mtu hata nitafuta kwa mtandao, lakini aliyekula kile chakula tayari pale nimepata kazi nyingine.
Yes.
Na wakati nitaposti kile chakula, mtu aone, ah, kumbe huyu aweza pika 100 na mimi nina shughuli ambayo inakuja 100. Nikisema nasema labda 100 kg to 200 kg namaanisha, eh? Mimi niko na shughuli yangu, huo ni mchele baba ama 300.
Mchele huu.
Niko na shughuli yangu inakuja labda Disemba, na huyu msichana anaweza kufanya hivi.
Sawa.
No.
Napata pale pale na mimi.
Okay.
Naam.
So I'm going to ask the same, gonna kiuliza kama unataka you'll have a place kama hoteli yako, right?
Naam.
Do you think hiyo ni lazima saizi with what's happening on social media? Like you can be a private chef where you go to events and functions and homes instead of having a place. Kama niseme kama kukuwa na restaurant, yeah, gani una prefer?
Naam. Unajua wakati nitatoka nitaenda maybe ndugu yangu hapa ameniita nikampikie kilo zake, ako na sherehe.
Naam.
Kuna mtu ananihitaji mahali, ananiambia, "Mbii, leo nataka kula chakula chako. Leo tunataka chapati 50. Mimi leo nataka biriani." Sasa nimeonelea ni uzuri ukuwe na sehemu. Wakati unatoka mtu anaweza kuja pale akapata kile chakula chako. Umetoka umeenda kazi, lakini yule anayekuhitaji kando anakuja pale kwenye maybe ni hoteli, restaurant, anapata kile anahitaji.
No. All right. We are speaking to Mbii. She is a chef and she's telling us about her journey into getting into cooking, right? What question do you have What do you want to know? 0700917917. We're taking a break. We'll be right back. Good morning. We do have Mbii. She is a chef and she's sharing her story of how she began. She got into this. She developed the interest when she watched her mom cook in the kitchen and she realized, you know what, I can actually do this. And she's leveraged social media to grow as a chef, and she's also had a lot of brand partnership. Mbii, tukiangalia your journey, right?
Naam.
Ni kina nani waliokuchochea sana zaidi katika safari yako ya upishi?
Tasema watu ambao walinichochea sana katika safari yangu ya upishi. Kwanza kuna jamaa, naona watu watasema labda namuongelea ni mtu wa karibu, lakini huyo jamaa ameninua sana kwanza. Anaitwa Mahmud Nur. Unajua Mahmud?
Naam.
Ameniambia, Mbii unaweza. Kuna kipindi nilikuwa naweza mfuata boss nikamwambia, boss nina shida nataka 2,000. Ananiambia nikikupa 2,000 sio itakufanyia shida zako zote. Hichi kitu unachofanya kinaweza kukufikisha mbali sana. Sana. So huyo mtu hakuwa akinisaidia na pesa, lakini alikuwa ananisaidia na mawazo. Anaambia unaweza fanya hivi na hivi na hivi ukagrow. Nachukia, yani boss mimi namuomba 2,000 ananinyima. Lakini alikuwa ananionyesha njia. Baadaye nimekuja nikakaa chini nikaona ni kweli. Lazima ugrow ndio uweze kwenda mbele. Haya, nikarudi pale pale Swahilipot Hub. Swahilipot Hub, eh?
Naam.
Watu waliniamini wakaanza kunipatia tenders, eh? Mtu unakuta kuna function maybe ya wiki nzima napewa ile kazi. Na ujue Mariam, mimi kitambo ilikuwa labda mtu akiniita nimfanyie kazi, ananipatia, namwambia mimi nakuja, lakini labda labor charges yangu ni 10,000. Namaliza kile kibarua napewa 10,000. Lakini Swahilipot Hub wamenikuza na kuwa Mbii, tunataka utuandikie quotation, ututengezee invoice, alafu tukutengezee check yako. Nasema Arabi stara, mimi nimeingia mfukoni nikatumia pesa zangu, alafu naomba nitengeze quotation, nitengeze invoice, alafu ndo nipewe check.
Naam.
Nikichukia Mariam, naona ni kama naonewa, lakini baadaye nimekuta hao jamaa wamenikuza. Wamenikuza kwa njia moja ama nyingine. Kwa sasa hivi silipu ile eti mtu amenipa pesa mkononi. Sasa hivi tunaenda na check. Unatengeza quotation, invoice, check. Unaona wamenijenga au kunijenga hao?
I like that. Wamekujenga.
Wamenijenga, wamenitoa mahali ambapo ilikuwa sikufikiria.
Yeah. Naam. Juu unajua saa zingine as an artist, saa zingine ukifika when you starting something, unapata ukilipa na M-Pesa uko sawa, ukipewa cash uko sawa, lakini kuna organizations zingine hawawezi kulipa hivyo.
Naam. Naam. Kabisa.
Wanataka invoice, wanataka utume quotation.
Na through wao unapata hizo organizations zingine.
Naam. Yes.
Sahii nimefanya kwa sababu ya wao. Umeelewa?
Yes.
Napata kampuni nyingine naambia sisi tunataka kukupa kazi lakini tunataka 1 2 3. So naringa sasa hivi nikikumbuka pale nyumba ilikuwa naogopa, nasema kwa nini wananitesa hawa? Mimi nitakamalize kazi yangu mpewe pesa nde zangu, unajua ile mambo ya mtaa.
Naam. Yeah.
Lakini wamenisaidia kwa njia moja ama nyingine.
Saizi wajishebedu.
Najishebedua mwanangu. Alhamdulillah. Pia wamenifanya nimekuwa na management.
Yes.
Unajua ilikuwa ni mimi mwenyewe. Naam. Sasa na manajiwa bwana, niko na manager. Anaitwa Jason Murigo.
Yes.
Kikuyu Morio. Anakaa chini. Anakaa chini, anatuma hizo tuseme reports.
Naam.
Manake mimi siwezi kwenda ground nikarudi nikatuma ma report vitu kama hivyo. So wamenikuza kwa njia moja ama nyingine, Mariam.
Hiyo ni most of the time it's now packaging yourself now as a chef. Hiyo imekusaidiaje when it comes to now competing amongst other chefs? Because now you're doing it, unaifanya professionally sasa, umejipackage sasa. Sasa umeona tofauti gani kama vile ulikuwa unachukua pesa kidogo na saizi sasa ukijipackage, how has it positioned you?
Sasa najikuta ni brand bwana. Kwa sababu unaweza itiwa kazi Mariam. Unajua pale mwanzo ilikuwa mtu aweza kaniambia, Mbii, niko na chakula changu nataka uje unipigie na 3,000 dadangu, njoo unifanyie uchukue.
Njoo nifinikie.
Lakini njoo nifinikie uchukue. Lakini sasa naweza ringa. Naweza ringa kwa sababu nimegrow. Manager ndo anaongea.
Naam.
Hatuwezi fanya vitu vya 3,000 bwana. Sisi tunafanya sifuniki, sifuniki tena.
Hufiniki. Hufiniki tena.
Sifuniki tena. So kuna tofauti kubwa sana Mariam, kutoka pale ambapo ilikuwa nikichukua hivyo pesa yani hivyo local
Naam.
Za kuokota okota.
local na za kuokota okota na vile ambavyo sasa hivi sasa una sign.
Saizi wana sign.
Unaweza itiwa check Mariam, ukapigiwa simu njoo uchukue check yako.
Wacha ikae kwanza.
Mm.
Nachukua hata wiki alafu ndio naenda.
Ndio enda zako.
Kwa sababu gani? Nimegrow.
Naam.
Mm.
Naam.
Sasa
Katika upishi, ama before niulize hiyo, sawa,
Mm-hmm.
kulikuwa kuna swali ambayo Miriam ameiweka hapo ya ushindani huku nje.
ongezea.
Je, unahisi kama imekuweka katika nafasi bora zaidi kwamba sasa uko na manager, ama unaona bado tu uko level moja na wale wengine ambao kule ulikotoka?
Naam. Yeah.
Kwa sababu si kuna wale ambao bado wanachukua cash.
Naam.
Je, unahisi sahihi imekuweka katika nafasi bora zaidi?
Wakufinika.
Hiyo imeniweka katika nafasi nzuri zaidi, Mariam.
Naam.
Yaani nikikompare na wale ambao walikuwa kuna compete nao, labda kupika hiyo kawaida tu tunaenda kufinika 200 300, lakini najiona kuna tofauti kubwa sana. Kubwa mama. Naam.
Kuna wakati mwingine kwa events unapata saa zingine ukienda, kuna clients utapata wamefurahi, kuna clients unapata pia hawajafurahishwa na kazi yako.
Naam.
Yes. Have you ever found yourself umejipata kwa situation yenye umeenda kwa client ukafanya kazi lakini hawajaridhika?
Naam.
Could you share one of those stories?
Naam. Nimewahi sana mama. Unajua, acha nikwambie, event nyingi sana ambazo nimeenda, nyingi nimeita ni wanawake. Na katika wanawake wengi, adui wa mwanamke ni mwanamke.
Same.
Unajua hilo ama hujui?
Ah, it is true.
So maybe nitaenda pale nimepika chakula kizuri Mariam, lakini labda mtu hakunitaka mimi ndio ilikuwa niende maybe pale ni participate, alitaka mtu wake. So lazima utaharibikia jina pale, ama CV yako itapotelea pale, ama itatengezwa pale.
Oh.
Sa mimi swali, yani nimefurahia hapa mahali ambapo pana check. Huwa ni mahali ambapo napenda sana, wanacheka, unaona? Ndio maisha yangu haya. Maisha ni yapendayo mimi. Lakini mimi swali langu laja hapa, kwa sababu una manager.
Naam.
Na kadri mtu anavyokuwa ana mbawa zinapanuka ama wigo unapanuka.
Naam.
Tunajua wewe ni wa Mombasa hapa. Umeenda umbali gani ambako maneja wako ameshachakarika akaona kwamba huyu sasa ni matawi ya juu, akakufikisha sehemu ambayo ni ya mbali, ukatengeneza hela vizuri?
Mbali ambako nimeenda ni nje ya nchi yani, Nimeenda Tanzania.
Kupika tu.
Kupika tu. Watu wanakutafuta, tunataka.
Si harusini umeenda kupika
Yaani umeitwa ukapika.
Nimeenda kupika harusini, nikapike baba, na sio kilo moja wala mbili, kuanzia 300 kgs.
ukapike,
Ni mbali si mbali?
ni mbali.
Ni mbali.
Ni mbali.
Tanzania wapi hapo?
Nimeenda Tanzania mahali kuitwa Dar es Salaam, Manzese. Unajua Manzese?
Na wapi ambapo sipajui Dar es Salaam?
Ya. Jamaa amenitafuta,
Kuna shemeji
Manzese.
niliogopa lakini nikasema naweza.
huko.
Miriam tafadhali. Sasa Manzese ukafika. Na hapa nchini ukiachilia mbali Mombasa County.
Nikafika Mombasa County, nimeenda kwa watu wangu wa Murima. Kuna jamaa anaitwa watu wa Murima hao wa Kikuyu. Ewe, hata kama nakosea chakula kimekoseka na kipika pale mtandaoni, watakifuata vile vile.
Ni kama tuna connection.
Yaani nimeenda Nyeri, nimeenda Nairobi, nimeenda Machakos, nimeenda yani Kilifi. Watu wangu wa Kilifi, yani Kilifi, yani nimekuwa kama kila weekend lazima nifike Kilifi.
Hata Kilifi. Kwa hivyo hivi una safari ya Kilifi?
Kaka nakwambia Jumapili nenda Kilifi.
Usiniite kaka tafadhali.
Kaka.
Shemegi.
Sasa hapana shemeji.
So nimeenda county tofauti tofauti. Yeah.
I like that. Mbii, ungepewa nafasi ya kupika kwa mtu yeyote duniani, ungepikia nani?
Alhamdulillah. Naam. What? Hilo swali nalo ni zito.
Na ungempikia nini? Yeah.
Miriam. Ningepewa nafasi ya kupika.
Yes, ya kupika kwa mtu yeyote duniani, ungepika nini na ni kwa nani?
Tunaweza liweka kando kidogo.
Yes. Tumekuweka kwenye spotlight.
I love this game.
Swali zito sana.
Limewekwa kando hilo. We. Nilikuwa nafikiri atasema rais, lakini
Mariam, umeniweza. Rais yupi baba? Beti, eh? Nikampikie.
mimi rais wajua ni rais, na rais ina maana nyingi.
We wacha kupeana nini?
Mimi nimesema tu.
Ideas.
Asitupe maidia, tuache tu.
Achane nayo.
Kwa vile nimekuambia tangu mwanzo mimi Nilivyoingia kwa social media, ilikuwa napenda kuimba imba hivi nijiposti posti.
Naam.
Elewa? So kuna msanii ambaye nampenda hapa Kenya. Na kama ningejaliwa kumpikia kile chakula napenda, ningempikia pilau. Na msanii mwingine sitaki kumtaja, nitasema tu huyo mmoja. Anaitwa Nadia Mukami. Nampenda sana. Naam.
Nadia was here.
Ha?
Alikuwa last year.
Alikuwa eh?
Huku Mombasa.
PGT.
Aha.
PGT, Pwani's Got Talent.
Okay.
Yes.
Sasa ningepata nafasi ya kupika maybe chakula kile napenda.
Nadia, unaweza mpikia nini Nadia?
Pilau.
Ah.
Akakula akasikia raha.
No.
Atakula ile ambayo hajawahi kula.
Nilikuwa nina swali lakini nisitaki tena pressure.
Swali gani?
Ehe.
Sitaki tena.
Uko na swali gani?
Wacha. Tuachie hapo.
Uliza.
Tuachie hapo ambapo amesema ni Nadia Mukami.
Ehe.
Nadia Mukami ndiye ambaye amepata nafasi ya kupikiwa pilau ya Mbii.
What were you thinking about?
Pilau special.
Ehe.
What were you thinking about?
Hakutaka atajiwe mtu kama huyo.
Mwanamke?
Hey.
Ulikuwa unataka nitaje mwanaume?
Oh. Eh.
Hapana.
Katika fikra zake.
Mimi kwenye mawazo yangu ilikuwa yote atakuja, lakini amekuja Nadia Mukami. Sasa nimeibebea hiyo hiyo.
Na ulifikiria labda nitamtaja?
Aya, kama Salim bado anafikiria Mbii.
Naam.
So kuna watu wanakusikiza saizi na maybe especially for those who have partners, those who are in relationships.
Naam. Mhm. Mhm.
Na wanataka huyu sasa amecomplain leo, amenungunika asubuhi sana, juu alikula githeri jana.
Naam.
Sasa kwa wale ambao wako kwenye ndoa, ni chakula kipi
Mhm.
Chokozi
Mhm.
mtu anafaa kupikia mme wake?
Mhm.
Special meal. Mtu anafaa, yenye unaweza recommend mtu apikie mme wake.
Mhm. Mhm.
Yes.
na wakati gani?
Na wakati gani?
Unajua Mariam, hakuna chakula special.
Kungwi huyo.
Hakuna yenye unaweza recommend?
Hakuna kile naweza recommend, kile ambacho naweza nikakwambia kila chakula ni special,
Naam.
Githeri.
yategemea na vile utakavyokipika.
Githeri.
Mapishi.
Nikakupikia kitheri wewe,
Haya,
Acha.
kinaweza kuwa special ama hujasikia kitheri special?
next week tunakula nini?
Mariam, hakuna ati chakula ambacho nitamwambia mpikie mume wako biriani. Yuweza mpikia biriani na bado ikadoda. Wajua kudoda mama
Kuharibu.
Well.
eh? Ikawa hivyo hivyo madhogodhania.
Yes.
So chakula chochote chaweza kuwa special, yategemea na vile atakavyokipika na mankini yake.
Na kinavyopikwa
Ni mankini tu Mariam.
na mpishi.
Wawe mankini katika vyakula ambavyo wanavitengeza.
Na kuserve.
Salim anasema ati na mpishi.
Basi.
Na vile atakavyokuwa na saa
Na kuserve.
Kabisa.
kuserve.
Nyinyi kwa kuongezea.
Kuserve pia ni muhimu.
Mariam, unaweza pika sima yako na papa na aliyepika biriani yake pale, ukamtoa yule anayekula biriani akaja akala sima na papa.
Naam. Yes. Naam.
Sima na papa eh.
Waelewa?
Sima na
Naam.
So inategemea utakipika vipi ama utakiandaa vipi kile chakula.
papa ni wonderful.
So ni mankini tu.
Kwa hiyo hakuna specific meal ya mume mke kumpikia ni.
Hakuna baba. Naweza kumpa sima na papa na akatulia na biriani iko pale.
Ya hii biriani iko pale na vile atakavyo li ku li
Naam. Mhm.
kumlishi hivyo yani.
Ndio hivyo.
Na kuna kwa upishi, kuna changamoto gani ambazo watu wengi hawajui kuhusu maisha ya mpishi?
Naam Mariam. Kuna changamoto ni nyingi sana Mariam. Nyingi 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 sana. So kwa mfano, ile labda umepika chakula, kuna wale ambao wanakupatia oda nakwambia nataka chakula uniletee mahali fulani eh? Kubeba kile chakula mama, kukipeleka. Mtu yuona rahisi tu, anaona Mbii vile anachukua content inaenda. Kama mimi mfano ambayo yashaonikuta, nimebeba chakula changu juu ya ile tuktuk yangu.
Naam.
So ilizama katikati pale, sufuria inakuja. Unajua hilo ni changamoto kubwa sana. So ni lazima uwe umejipanga, mimi natengeza hiki chakula napeleka. Lakini mpaka ukue na uwezo, nitasema ukikuwa mpishi.
Changamoto gani umezipitia wewe kama Mbii?
Nitasema Maria, ni nyingi. Nikianza kuziongelea moja kwa moja baada ya moja sitozimaliza.
Give me one or two, a challenge.
Lakini unaweza pika chakula Mariam, chakula maybe umemaliza, umepeleka pale ulipopeleka kile chakula kikafika, maybe umeambiwa nipikie 20 kg eh? Umepeleka ile chakula, umefika pale, umeiserve ile chakula, mtu umemtengezea tu na ile nia safi. Ukamaliza, mtu akwambia huku niletea chakula kile ambacho nilihitaji.
Mimi nimepika 20 kg, nimekupelekea. Uaminifu yani baina hapo. Hiyo ni changamoto kubwa sana ambayo wanapitia.
Naam.
Umejaribu kunielewa?
Yes.
Naam.
Nimekuelewa.
Kuna wale ambao sometimes unafanya kazi alafu umemaliza, lakini sijui sahihi kwa sababu kuna management, umemaliza alafu ndo jamaa yuanza kuzungusha zungusha pengine na malipo before, pengine before management. Unajua sahihi with management najua inaweza kuwa iko tofauti. Sijui changamoto kama hizo umezipitia, kwa sababu pia tunaiangalia na vijana ambao wanatusikiza sahihi, mtu ataona hii ni kazi rahisi nitafanya, alafu pengine aje apate kitu aone huu ndo mwisho wa maisha. Ilishai kutokea pengine kama hiyo?
Hiyo haijanitokea baba. Hiyo haijanitokea. Labda nyingine ambayo ishanitokea Mariam, eh? Wapigiwa simu, mtu ya kuambia nataka uje unitengezee chakula Nairobi. Hiyo imewahi nifika. Nataka uje na watu kama watatu. Nataka mpishi, nataka mtu wa makeup artist, na pia nataka mtu wa henna artist.
Yeah.
Mimi najitoa Mbii, najua mpishi naenda Nairobi. Nikatafuta henna artist, nikatafuta makeup artist, twendeni tukafanye kazi. Na tumeambiwa tunaenda kulipwa kwa dollars, eh? Hapa ilikuwa sijapata management. Nikachukua watu, mimi nikawafungisha mizigo, tukakata nauli. Lakini baadaye nikarudi pale pale kazini kwangu, nikaonesha, yani Mungu tu alinituma, nikamwambia naomba uniangalizie ni safari tunasafiri, tumepata call kutoka Nairobi tuenda kupika. So mtu mwenyewe ambao mwenye aliniangalia nitasema alhamdulillah ni mtu ambaye ana upeo hali ya juu. Akiangalia yule jamaa ni victim, unajua eh? Alafu pia akona cases mingi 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 za uuaji. Naona?
Oh.
So ilikuwa tunaenda kuingia mahali pazito sana.
Yes.
Ameattend court ya inaitwaje Kilifi court mara mbili.
No.
So ni kitu ambacho kilikuwa kigumu sana. Sijui ilikuwa tunaenda kupoteza uhai wala ilikuwa tunaenda kufanywa nini mama. So ilikuwa pia ni challenge kubwa sana ambayo, changamoto kubwa sana ambayo ilinipata.
Yeah.
Ilikuwa nimechukua watoto wa watu mikononi kwa kwenda kutafuta riski, lakini kwa mtu ambaye siye. Baadaye nilipopost kile kitu watu waliniambia pia huyu mimi alinifuata, pia huyu mimi alinifuata, lakini niliogopa. Baadaye nikaondoa ile video, lakini kwa napitia mambo makubwa sana tunakokwenda.
So on that, because sasa when sasa mtu ametafuta a private chef, right? Unafanya due diligence gani ile kujua mtu mali mnaenda iko safe? Unafanyaje? Unajuaje huku Miriam akinipigia simu huku kwa Miriam ni kuko sawa?
Mara nyingi sasa hivi call ambazo nazipata Miriam, lazima niwe umepata wapi namba yangu? Napewa labda na Rajab, namba yako napewa na mtu fulani, ama na kutumia kiwango fulani, na kutumia na details zangu maybe labda ID hivyo.
Naam.
Saa ndo najua naenda mahali safe, lakini bila hivyo huwezi jua unaenda wapi ama unafanya nini.
Sasa brand name yako ni gani? Kana ukiachana na Mbii sijui.
Nikiachana na Mbii, Mbii ni jina ambalo mwaniita, mimi naitwa Ndhambi Kibwana. Alafu kampuni yangu inaitwa Amesi Delicacy, Pika na Mbii.
Oh, Amesi Delicacy.
Amesi, naam. Naam.
Pika na Mbii. Basi. Mi nishamaliza. Nilikuwa nataka kujua hilo jina.
Shamaliza. I think the last time nitakuuliza tu tena ya chakula. Ni chakula kipi ambacho hakiwezi kuondolewa kabisa kwenye menu yako?
Chakula ambayo hakiwezi kuondolewa kwenye menu yangu, chapati.
Yes. Now we know.
Chapati haiwezi ondolewa Miriam.
Facilitate, facilitate Salim Baris.
Now we know. And I'm coming for classes.
Naam, nakukaribisha
Mi nitakuja.
Classes za?
sana Mariam.
Za kupika chapati na kupika pilau.
Oh.
Fuatilia online classes TikTok.
Sasa
Hana physical classes sahi.
kuna physical classes. Maybe you have physical classes.
Naweza mfundisha Mariam kwa sababu hahitaji kuwa na certificate sasa hivi.
Yeah. Yeah.
Anahitaji kujua tu kupika Mariam.
Kupika. Haya, ukampikie nani?
And also for, wachana na hiyo. Salim, nishakwambia harusi inakuja huku very soon. A wedding is coming up very soon. For some of us, now I'll speak for Salim talked about women who cook, right? So that the women who, yes, I cook, but ni tu ile ya kawaida.
Kawa.
Right? Kawaida. But I would also like my family to enjoy my meal. Nataka familia yangu enjoy chakula ambacho nakipika.
Naam.
Kuna kama sasa mtu kama mimi and wenye wako in the same bracket kama mimi, they can reach out to you and say kama kuje sasa utupatie classes za kupika.
Naam.
Hiyo ni kitu ambacho unafanya?
Nafanya sana, Mariam.
Okay.
Mtu ananiambia, "Mbii, mimi nataka kujua kupika pilau, so nataka uje kwangu." Yategemea ni nani. Naenda kwa mtu ambaye najua.
Okay.
Sio hivi hivi tu nipigie simu nkurupuke tu nitoke, la. "Mbii, mimi nataka kujua pilau, njoo nifundishe kupika pilau." Na nkija nikikufundisha sio eti ni hivi hivi ndonge nono, Mariamu. Maanake anakupa ujuzi, si ndio?
Yes. Yes.
Unasikia?
Utapika pilau nzuri.
Donge nono.
Natoka naenda nafundisha, Mariam.
Check, check.
Lakini kwa wale ambao tunasema labda vijana ambao wanainukia sasa hivi wataka kujua, ni hivyo ambao nimekuambia lazima nijipange, nikuwe maybe naweza mfundisha nikamaliza kwa kipindi fulani, alafu akapata kibali.
No. No. Thank you so much, Mbii.
Naam.
Mimi basi nitakuja.
Social media watu watakupata kivipi?
Nitakuja unifundishe.
Kwa social media ni Ndhambi Kibwana. TikTok Ndhambi Kibwana, Facebook Ndhambi Kibwana, Insta the same.
Yes. Well, now you have it, Ndhambi Kibwana. Go check out me on social media, on TikTok, on Facebook, on all social media platforms, by the way. And if you want to learn how to cook for your partner or your future husband, kama mimi, start going for some lessons. Umuulize Salim ni nani future. Dear future husband. Good morning.